Uhalisia wanaotumia mtandao na huku site ni vitu viwili tofauti. Ukija site huku wengi wapo na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Na hatusemi kwa kumpamba. Na sisi wanawake kwa kweli, na wanawake viongozi, sisi tutasimama na rais wetu na viongozi wengi tutasimama, tutamsemea, na pale tutakapoona mambo yamezidi tutakemea. Lakini hatumsemei, hatumpambi kwa sababu tunataka au kwa sababu ni mwenyekiti wetu wa chama na sisi wengine ametupa tiketi ya ubunge au tunajipendekeza. Hapana, tunampamba, tunamsemea kwa sababu kwa ukweli ndani ya miezi 8 na tunapolinganisha hizi awamu, kweli zipo awamu zimefanya kazi nzuri, awamu zote kwanza zimefanya kazi nzuri, lakini ipo kwa mfano awamu ya 5 na ilifanya kazi na ilibuni, imefanya miradi ya kimkakati, lakini tupime ndani ya miezi 9. Mimi napompima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, simpimi kwa miaka 5. Tunajisahau wa Tanzania tunapozieleza hizi changamoto kana kwamba mama ashakaa miaka 5. Mama amekaa miezi 9, lakini miezi 9 ni miezi ya aina yake, ni maajabu matupu. Pesa zilizokuja kwenye halmashauri zetu, kwenye mikoa yetu ni nyingi mno. Jamani, miradi tumehemewa, muda hata haututoshi, yaani hatuwezi kuimaliza. Ukikanyaga leo, mimi leo nimetoka shule ya sekondari Magingo, nimefuata kuangalia madarasa mapya na niwapongeze wamemaliza, lakini pale nimekuta naambiwa maabara milioni 60 zimekuja Aprili Juni, naonyeshwa bweni imekuja milioni 196, mabweni mawili hayajakamilika, nimeonyeshwa madarasa mengine mawili. Na hii ni mwendo wa miundombinu. Hii ni shule zote, unaenda kwa jambo moja unakuta miradi lukuki. Kwenye soko la dunia bei ya mafuta ilikuwa kiasi gani linganisha na bei ya nchini, na sasa ndani ya miezi 9 imepanda kiasi gani kwenye soko la dunia? Kwa sababu ndani ya nchi hatuna uwezo wa kupanga bei ya mafuta, lakini kwa jitihada za serikali imefanya. Mama ameangalia, amekaa na serikali yake na wakuu wa taasisi, waziri wa nishati akachakata, akaangalia kuna vitozo akaviondoa bilioni 102. Yote anatafuta auheni ya Mtanzania. Ametazama, ametoa maelekezo TPDC iagize basi mafuta, ianze kuagiza mafuta nafikiri kuanzia Disemba hii, lakini anapambana kushusha kwa bei ya mafuta. Maana tutarajie ndani ya uongozi wake ya miaka hii 5 inayoendelea.